Alhamdulillahi alladhi ahalla lana an-nikaha wa nadaba ilayhi wa harrama lana as-sifaha wa aw'ada alayhi. Faqala ta'ala wala taqrabu az-zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Allahumma salli wa sallim wa barik ala nabiyyina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala, kwa mara nyingine tuko katika Masjidu Zainil Abidin kwa madhumuni yale yale ya kukumbushana na kudarasishana yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewajibisha kwetu tuyafahamu. Na darsa letu hilo bado linaendelea katika kitabu cha Bulughul Maram, na kwa sasa tuko katika kitabu Nikahi. Na leo kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala tutaingia katika mlango uliopewa anwani inayosema Babul Kafaa. Babul Kafaa, mlango unaoelezea masala ya kufui. Kufui ni kule mume kuwa wanalingana na mke na mke kuwa analingana na mume ambaye anataka kuolewa naye. Hiyo ni kufui. Na kupitia milango kama hii utauona Uislamu namna gani ulivyoshughulika kumwekea mwanamke mazingira ambayo yatamfanya awe huru na kupata haki zake. Kabla ya Uislamu, mwanamke alikoseshwa haki zake kwa maksudi tu, kwa sababu ameumbwa mwanamke. Lakini umekuja Uislamu, tukija katika mlango wa ndoa, Uislamu unasema walahunna mithlu ma alaihinna. Ukiyachukua maneno haya mafupi, utaona wanawake katika ndoa wana mchango mkubwa wa kuifanya ndoa kunawiri, kwa sababu wao wanazostahiki wapate kutoka kwa waume zao, na hawa waume wanaotakiwa kuwapatia haki zao wanawake hawatakiwi wanaume kama msaada fulani, wala hawabembelezwi kwamba nyinyi kwa sababu ni waume basi fanyeni fanyeni muwapatie haki hizi, bali haki hizo wanawake ni wajibu na lazima wazipate kutoka kwa waume zao. Ndio Allah anatuambia walahunna mithlu ma alaihinna walahunna mithlu ma alaihinna bilma'rufi, kwamba wanawake wanastahiki wapate haki kutoka kwa waume zao kama ilivyo wanawajibu, wanastahiki na kuwajibika wautekeleze kwa waume zao. Kwa hivyo katika mahusiano haya kila mmoja amepewa jukumu lake, anawajibika alitekeleze kwa mwenza wake, lakini hivyo hivyo ana haki zake ambazo sheria inamlazimisha azipate kutoka kwa huyo mwenza wake.
Huo ndio Uislamu. Kwa hivyo leo tuko katika mlango unaoitwa kufui. Nini kufui? Tukienda katika lugha inasomwa alkafaatu bifathi lkafi. Hiya, hili neno kafaa lughatan, kilugha likitafsiriwa kwa lugha yetu sisi ya Kiswahili tunasema almusawatu, kuoana baina ya muolewa na anayeoa. Almusawatu ndiyo kitu kinachoitwa alkafaa. Lazima papatikane usawa baina ya muolewa na anayeoa. Wa minhu, na kutokana na tafsiri hiyo, alhadithu, kuna hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam inayosema almuslimuna, Waislamu wote, almuslimuna tatakafau, wanalingana dimauhum, damu zao. Almuslimuna tatakafau dimauhum, Waislamu damu zao ni sawa. Kwa maana Muislamu tajiri akimuua Muislamu maskini, ana haki familia ya Muislamu maskini kwenda kuchukua kisasi kwa yule muuaji tajiri, haitaangaliwa utajiri wake. Ai tatasawa. Kwa hivyo falkufuu walkufuu biwazni fuulu wa utuku, maana yake nini? Huwa almathalu wannadhiru, ni ule mfanano. Wa minhu alkafaatu fi nikahi. Sasa mukafaa huu umeelezwa katika kitabu kinaitwa Kashafu Alqanai. Mulakhasatuhu unasema huu mukafaa huu unatakiwa upatikane katika mambo yasiyopungua matano. Mukafaa, mlingano, unatakiwa upatikane katika mambo matano. Jambo la kwanza, ad-dinu, dini. Kwa maana gani? Falaisa alkafiru, hakuwa kafiri. Kafiri hawezi kuwa kufui ya mwanamke au ya mwanamume aliye Muislamu. Jambo la kwanza, ad-dinu. Falaisa alfajiru walfasiqu kufuan liafifa, mwanamke aliye fajir au mwanamme aliye fajir na fasik sio kufui yake mwanamume au mwanamke aliye afifa, anayejitambua, anayejiheshimu, anayejijua. Sawa, tumesoma katika hadithi, mtu aliyewahi kupigwa bakora za uzinzi haruhusiwi kumuoa isipokuwa yule yule aliyepigwa bakora za uzinzi kama yeye. Hivyo ndivyo ilivyoelekeza hadithi, na Qur'ani ikatwambia at-tayyibatu lit-tayyibina wat-tayyibuna lit-tayyibati. Hii ni kufui. Kwa hivyo jambo la kwanza liko katika suala zima la dini. Kufui ya kipengele cha pili, alhurriya, uungwana. Kwa maana fala yakunu labdu, hawi mtumwa hata akiwa na umaarufu wa kiasi gani, kufuan lilhurra, hana kufui ya kumuoa mwanamke muungwana, hakuna nafasi hiyo.
Jambo la tatu ambalo linazingatiwa, as-sanaa, kazi. Kazi Waislamu, fala yakunu sahibu sanaatin daniatin, hawi mtu mwenye kazi duni. Hapa ameweka mfano kahajamin, kama mtu kazi yake anayepiga chuku, wa haikin, na fundi wa kushona nguo, kufuan li binti tajir, hawezi kuwa kufui wa kwenda kumuoa mtoto wa tajiri. Huyu kazi yake kuzamia lulu, umefahamu? Hawezi kuwa kufui na mtoto wa mtu ambaye baba yake ana nafasi kubwa katika taifa, alafu huyo binti amesomeshwa, yeye mzamia lulu, sio kufui yake. Jambo la nne, alyasar bimali, vile vile kufui iko katika mapato. Alyasar bimalin, neema, maisha vile vile yanaangaliwa baina ya muolewa na muoaji. Kwa maana hiyo, mtu ambaye hali yake iko hoi hai hana kufui ya kwenda kumuoa mwanamke ambaye ni watu wa quality ya juu. Na jambo la tano la mwisho, annasab. Nasab, fala yakunu al-ajamiyu kufuan liarabia, mtu ambaye si Mwarabu hawi kufui ya kumuoa mwanamke Mwarabu. Mambo haya ya kufui siyo sharti ya kuifanya ndoa kuswihi. Hata kama wataoana hawa, ndoa itaswihi, lakini ndoa hiyo itakuwa imekosa kufui. Na kama mwanamke ataozeshwa na walii wake bila ya kujua huyo mume anayemuoa, kwa mfano waliyu mujbir kamuozesha binti yake bikra bila ya kwenda kumtaka ushauri na idhini mume gani anakuoa, baadaye akaja akagundua kumbe mume aliyeozeshwa naye ni huyo mzamia lulu, anayo haki ya kwenda mahakamani kuvunja ndoa. Ndio maana yake. Kwa nini anavunja ndoa? Kwa sababu ameozeshwa mwanamume sio kufui yake. Tunapozungumza suala la kufui, si maana kwamba mlalahoi hawezi kwenda kumuoa mtoto wa waziri. Kama watakubaliana, ndoa ni sahihi. Mtumwa anaweza akamuoa mwanamke muungwana ikiwa watakubaliana, lakini ndoa kama hizo huwa zinakuwa na matatizo, zinakuwa na matatizo kwa sababu ya mmoja kujihisi, na hasa ikiwa nafasi ya juu iko kwa mtoto wa kike, unaweza ukawa upati ule utulivu aliyouzungumza Allah tabaraka wa taala katika ndoa. Unaonaje ikiwa bibi anajua mshahara wako, alafu yeye akawa anapokea mara mbili ya mshahara wako, pamoja na kwamba utakuwa na heshima ya mume, lakini kwa sehemu kubwa utakuwa najua lugha hiyo ikizungumza ndani ya nyumba, basi we ndio tena huna maana. Hili ndio somo letu la leo, tunasoma somo la kufu. Hadithi ya kwanza ya maelekezo ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika somo hili la kufu, an Ibni Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume, al-arabu, Waarabu, ba'dhuhum akfa'u ba'dhin, kwa ufupi wao kwa wao ndio wanakufui, ndio wana usawa, Waarabu kwa Waarabu, kwa sababu mume hawezi kujifahari kwa Uarabu wakati na mkewe naye ni Mwarabu.
Kwa hivyo hapo hapatakuwa mtu kuwa na fahari. Waarabu ni kufui wao kwa wao, walmawali, na walioandikiwa huru ambao walikuwa watumwa, hata wakiwa Waarabu, baadhuhum akfau baadhi, na wao vile vile ni wao kwa wao ndio wanakuwa na kufui. Illa haikan au hajama, isipokuwa haikan, fundi wa kushona, au hajaman, au mpiga chuku. Hawa hata kama watakuwa katika hao mawali, mmoja akiwa ana sifa hiyo ya hajam, basi yule mawali aliyekuwa kidogo hayuko katika sifa hii hawezi kuwa kufu yake. Tumefahamiana. Rawahu al-Hakim wa fi isnadihi, katika sanadi ya hadithi rawin lam yusamma, yuko mpokezi mmoja hakutajwa jina lake. Wastankarahu Abu Hatim, akasema Abu Hatim, mimi hadithi hii siitambui, wala hushahidun, lakini hii hadithi inao ushahidi inda al-Bazzar, ulioko kwa Imamu al-Bazzar an Muadh ibn Jabali, ambayo hadithi yenyewe ameipokea kwa Muadh ibn Jabal bisanadi munqati'in, kwa sanadi iliyokatika. Kwa hivyo hadithi daraja yake ni dhaifu. Ama suala la kufui hili ni suala ambalo limekubaliwa na wana wazuoni wote. Tuko pamoja eh? Naam. Tukienda katika hadithi ya pili, an Fatimata binti Qais radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala laha, Mtume alimwambia Bibi Fatima binti Qais, ankihi Usama, kubali uolewe na Usama. Usama ambaye anatokana na asli ya utumwa, Usama ibnu Zaid. Zaid alikuwa ni mtumwa wa Bwana Mtume, akamwandikia huru Lakini ana historia ile ya kuwa alikuwa mtumwa. Kwa hivyo Usama amezaliwa na Zaid ibn Haritha, ana asli ya utumwa kupitia baba yake. Sasa Bibi Fatima huyu ni Mkuraishi, Mwarabu. Sasa Bwana Mtume anamuomba Fatima binti Qais, ankihi Usama, kubali Fatima akuoe Usama. Rawahu Muslim. Hapa hapana kufu baina ya wawili hawa Lakini kuonyesha ndoa inaswihi ikiwa patashauriwa na mmoja yule aliye hadhi yake iko juu akikubali kuolewa na yule mwenye hadhi ya chini, ndoa itakubalika, ndoa itaswihi. Sawa. Rawahu Muslim. Hadithi yetu ya tatu, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Bwana Mtume anazungumza na jamii ya masahaba zake, anasema ya Bani Bayadha. Hawa Bani Bayadha ni katika jamii ya masahaba zake Bwana Mtume. Enyi Bani Bayadha, ankihu Aba Hindi, muozesheni Aba Hindi. Aba Hindi alikuwa mtumwa wa kabila hili la Bani Bayadha, wakamuandikia huru. Kwa hivyo anawashauri wale waliokuwa mabwana zake, ankihu Aba Hindi, muozesheni Aba Hindi, wankihu ilaihi, na nyinyi oeni watoto wake.
Yeye muozesheni na nyinyi oweni kwake, pamoja na kwamba nyinyi na yeye hakuna kufui, lakini yeye ataoa wapi na watoto wake wataolewa na nani? Shafahamu? Kwa hivyo hili ni suala la khiari sasa inapita. Ikiwa atakubali mtu kuolewa na mtu ambaye sifa yake iko chini kuliko yeye, akikubali ndoa itakuwa sahihi. Kama hakukubali, ndoa yake anaweza kwenda kuivunja katika ofisi ya kadhi kama aliolewa bila ya ridhaa yake. Hizi hadithi zinatufahamisha hivyo. Wakana, na alikuwa huyo abanani alikuwa hajama, alikuwa kazi yake hiyo kupiga chuku watu. Rawahu Abu Dauda wal Hakim bisanadin jayyidin. Kwa hivyo tumeona hadithi mbili zinazozungumza kwamba kama patapatikana makubaliano na muafaka, basi ukufui unaweza ukawekwa huko na ndoa ikawa sahihi. Lakini wewe mwenyewe, sheria imekueleza hivi, inajua yaliyo na maslahi na wewe. Unapotaka kuoa, tizama mahala ambapo unalingana napo. Sawa? Mahala ambapo mchango wa harusi kila bamkwe atoe shilingi milioni 1, mahala hapo utakwenda kudhalilika. Shafahamu? Ziko harusi mchango wake milioni 1, ziko harusi mchango wake kila mtu apeleke kabati la milango mitatu. Sasa na harusi katika familia ile ziko ngapi? Kwa mwaka utachangia harusi 3, 4, 5, na kila mchango milioni 1. Gauni ya kwendea ahali katika shughuli haishonwi Tanzania, inakuja ishafungwa kwa pesa za kigeni. Sasa unaweza ukadhalilika. Kama atakubali mwenyewe, maana yake hata siku ya ile shughuli atasema mimi mume wangu sendi, nguo ya kuvaa huko sina, mimi nitabaki hapa na wewe, karidhika mwenyewe. Hilo litakuwa sio tatizo. Tulizungumza kwamba ndoa ya Mama Zainabu binti Jahshi pamoja na Zaidu ibn al-Harith iliyumba kwa sababu ya Mama Zainab kujiona yeye ni Mkuraishi, tena yu katika familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Zainab ni mtoto wa shangazi wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo alijiona quality yake iko juu, lakini kuolewa na Zaidi ambaye ni maula, pamoja na kwamba ni Mwarabu, alihisi kama anashuka hadhi yake, lakini alikubali kuolewa na Zaid kwa sababu ya kauli ya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapotoa maamuzi, kama mtu ni muumini huwa hana khiari. Kwa hivyo Bwana Mtume alipokwenda kuposa kwao Zainab, mwanzo ilionekana kama Bwana Mtume anataka yeye ampose Bibi Zainab amuoe, lakini kumbe alikuwa anamtakia Zaid ibn Haritha. Ndoa ikapita, lakini subhanallah, ndoa ilikuwa na misukosuko mingi. Bwana Zaidi kaleta kesi kwa Bwana Mtume nyingi, mpaka alipoona kila nikienda ninaliwazwa, ninabembelezwa, nivumilie, akaamua kutoa talaka huko bila ya kuja kumwambia Mtume sallama. Hadi inakuja taarifa kupitia Allah subhana, anamwambia falamma qadha Zaidun minha wataran zawajnakaha. Sasa hiyo ni suala zima la kufui, huwa linaleta matatizo. Suala la pili katika kitabu An-Nikahi kwa leo tutasoma mlango mzima wa khiari, kuridhika. Ndio pale katika hutuba mara nyingi huwa yule walii Anapomuozesha binti yake, nimekuozesha binti yangu kwa ridhaa yake, kwa maana amekhiari. Baada ya kumkhiarisha ameridhika wewe uwe mumewe, na kwa idhini yangu mimi walii wake, umekubali. Vitu kama hivyo. Babul khiyar, mlango utazungumzia masala mazima ya khiyar. Huo ndio Uislamu, asifanye mtu kitu bila ya kukikhiari. Hadithi yetu ya kwanza, an Aisha radhiyallahu anha qalat, anasema khuyirati Barira, alikhiarishwa bibi Barira ala zaujiha, aendelee na ndoa na mumewe. Bibi Barira huyu alikuwa mtumwa, akanunuliwa na mama Aisha, akaandikiwa huru na mama Aisha. Lakini kule anakotoka alikokuwa mtumwa alikuwa na mumewe. Kwa hivyo baada ya kuandikiwa huru yeye, yule mume ana sifa ya utumwa, kwa hivyo hawako tena kufu hao. Anakhiarishwa na Bwana Mtume sallama kuendelea na ndoa zake na mumewe, hina ataqat, pale alipokuwa huru. Muttafaqun alayhi. Kama bibi atakhiari ndoa zitaendelea, kama bibi hatokhiari ndoa zitakatika. Hadithi hii ni ndefu, kimechukuliwa kipande hicho tu. Wali Muslim, katika pokezi la Imamu Muslim, anha, kutoka kwa huyu huyu mama Aisha radhiyallahu anha, anna zaujaha kana abdan, mumewe alikuwa mtumwa. Wa fi riwayatin anha, riwaya nyingine ya mama Aisha, kana hurran, alikuwa mume muungwana. Lakini wal awwalu athbatu, ile ya kuwa mtumwa ndiyo kauli iliyothabiti, Na ndiyo maana mke huyu akawa na khiar ya kuendelea na ndoa au kuivunja ndoa. Wasaha an Ibni Abbasi radhiyallahu anhuma, imeswihi inda al-Bukhari annahu kana abdan, kwamba alikuwa mtumwa, Alikuwa mtumwa. Kwa hivyo alipopata uungwana akasema mimi simtaki. Kwa hivyo ndoa ikavunjwa. Kwa sababu gani? Ya kukosekana ile kufui, ndio akatakiwa khiari, Tayib. Hadithi yetu nyingine, wa ani Dhahhak ibn Fairuza ad-Dailami an abihi radhiyallahu anhu qal qultu, anasema mimi nimesema, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, inni aslamtu, mimi nimeingia katika Uislamu, watahati, wakati ninaingia katika Uislamu, chini yangu au katika mamlaka yangu, ukhtani, na madada wawili wote wake zangu, madada wawili wote wake zangu, mtu na ndugu yake, yawezekana baba mmoja mama mmoja, au baba mmoja au mama mmoja, ili mradi wale tuliowasema hawawezi kuwekwa ukewenza. Kwa hivyo nimeingia katika Uislamu hali ya kuwa wake zangu wawili wote ni ndugu. Anasema faqala Rasulullahi, Mtume akamwambia huyu bwana sahaba wake, talliqi ayatuhuma shiita, khiari kwa kuwa hawawezi kukaa ukeweza, mpe talaka yoyote unayemtaka wewe mwenyewe, lakini ndoa yako ibakie na mmoja. Huwezi ukawaweka ukewenza Watu hawa ambao ni maharimu. Sawa, hawawezi ukewenza, isipokuwa unaweza ukamuoa dada mkubwa akakukorofisha ukamuacha, ikimaliza eda ukamuoa ndugu yake, baba mmoja mama mmoja, au wa baba mmoja au wa mama mmoja. Unaweza ukafanya hivyo kama tulivyosema wiki iliyopita. Unaweza ukamuoa pia mke umekorofishana naye au kafa, ukenda ukamuoa shangazi lake, ndugu wa huyo mkweo wa kiume, au ukenda ukamuoa mama yake mdogo, ndugu wa huyo mama mkwe wa kwako. Unaruhusiwa pia kumuoa. Kisichoruhusiwa ni kuwaweka ukewenza. Tuko pamoja hapo eh? Kauli ya Mwenyezi Mungu imekuja hivyo, anatukataza wa antajma'u bainal ukhtaini, msije mkawakusanya ukewenza baina ya ndugu wawili wakawa wakati mmoja wakewenza, kwa sababu ukewenza una matatizo. Kwa hivyo utakapoweka ukewenza utawaharibia udugu wao, sawa? Wala huwezi kusema mimi wanaelewana tu, wataelewana tu. Ukewenza ni hatari, ukewenza sio kitu cha furaha, na ndio maana hautakiwi ukewenza uwaweke nyumba moja. Kama utawaweka nyumba moja, kila mtu awe na ukumbi wake, kila mtu awe na jiko lake, kila mtu awe na choo chake. Alafu ikiwa anataka kwenda kwa mwenzake akusudie na kwenda huko kwa mwenzangu, sio wawe wanakaa pamoja. Sio haramu, lakini aghalabia matatizo yatatokea. Sawa, ile siku ya zamu ya mwenzake ile, yeye ndo atajifanya vibweka eh? Tayib. Wa an Salim an abihi radhiyallahu anhu anna Ghailana ibn Salama aslama. Huyu bwana Ghailani aliingia katika Uislamu, walahu ashru niswatin, ana wake 10. Haijambo kwa anajiweza huyu. Siku hizi ukiwa na wake 10 unaweza ukaja ukachukuliwa maiti eti. Walahu ashru niswatin, ana wake 10. Fa aslamna maahu, na wale wake aliposlimu mume wao na wao wote wakaingia katika Uislamu. Sasa sheria inamtaka awe na wake wanne. Fa amarahu nabiyu an yatakhayyara bainahunna arbaa, akaamrishwa na Bwana Mtume, Uislamu unakuruhusu ukae na wake wanne tu. Sasa katika hawa 10 chagua wake wanne, ikhiari hiyo eh? Chagua mwenyewe yupi na yupi uendelee naye katika ndoa. Waliobaki hao tena itabidi wakae eda, wapate mume mwingine waolewe. Qur'ani imekuja kutuelekeza hivyo katika Suratun Nisai, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa. Mwisho hapo eh? Naam. Hadithi yetu nyingine, wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala radda an-nabiy sallallahu alayhi wasallam binatahu, alimrejesha kwa mume Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam binti yake Zainab binti Muhammad ala Abil As ibn Rabi'i, kwa mumewe aliyoitwa Abul As ibn Rabi'i. Huyu ni mkwe wa Bwana Mtume aliyemuozesha binti yake wa kwanza Bibi Zainab bintu Muhammad. Anamrejesha kwenda kuendelea na ndoa baada siti sinina, baada ya kupita miaka 6 toka kuslimu kwa Bibi Zainab na kuja kuslimu kwa mumewe huyu Ar-Rabi' ibn al-As. Ilipita miaka 6, Bibi Zainab kaondoka Maka kenda zake Madina, mumewe bado yuko Maka hali ya kuwa ni kafiri. Ikapita miaka 6 wakiwa wamebagukana. Siti, sawa eh? Sinina bin nikahil awwal. Hadithi hii inatuambia kwa ndoa ile ile ya mwanzo, alipokuja kuslim akamrejeshea mkewe, nenda zako kwa mumeo. Ndoa ikaendelea bila ya kuolewa tena kwa ndoa mpya. Ndio anatuambia walam yuhdith nikaha, hapa Mtume hakuanzisha ndoa nyingine. Rawahu Ahmad wal arba'atu illa an-Nasaiya, isipokuwa Imamu An-Nasai. Hii hadithi ya kwanza kuhusiana na hili. Hadithi ya pili ambayo inafanana na hii inatokana na Amr ibn Shuaibi an abihi an jaddihi radhiyallahu anhum anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam radda ibnatahu, alimrejesha binti yake Zainab ala Abil Asi, kwa Abul Asi mkwewe, binikahin jadidi, kwa ndoa mpya. Qala Tirmidhi hadithu Ibn Abbasi. Imamu Tirmidhi anatuletea hadithi zote mbili, anatuambia hadithi ya Ibn Abbasi ajwadu isnadan, sanadi yake ni nzuri na kwa hivyo hadithi ile ni sahihi. Lakini walamalu, hapa tunachotakiwa kuifanyia kazi ala hadithi Amr ibn Shuaibi, tunaifanyia kazi hadithi ya Amr ibn Shuaibi pamoja na kwamba ni dhaifu. Hii ndiyo wanawazuoni wanayoifanyia kazi. Ikiwa kuna mke na mume walioana huko katika imani zao, ndoa iliendelea, wakaja mmoja wao akaingia katika Uislamu. Kama mmoja wao aliyeingia katika Uislamu kabla ya kupita muda wa kumaliza eda yule mwanamke toka aingie katika Uislamu, ima mumewe au mke, basi kitakachofuata ni nini? Akiingia yule mwingine katika Uislamu, ndoa itaendelea. Tunazungumza wameoana, sio walichukuana tu huko katika taratibu zao labda za Kikristo wameoana, katika taratibu zao ambazo walikuwa wanaishi wameoana, kwa hizo taratibu ambazo wenyewe wamekubaliana kuozeshana kwao ni hivi, wameoana. Sasa mmoja akaingia katika Uislamu. Tunajua eda ya mwanamke akiwa anatumika bado ni kurui tatu, Kurui tatu. Na kurui tatu tunasema iwe hizo kurui zote ziko katika usafi, hazikuguswa na mume kurui hizo. Mwanamke hakai eda ya miezi mitatu isipokuwa awe bado hajaingia katika mambo ya kurui, au awe mwanamke aliyokwisha kukoma katika masala ya kuingia katika kurui. Sio huyu aliyechoma masindano akawa haingii katika kurui kwa sababu ya masindano. Huyu atangojea hata kama miaka mitatu mpaka aingie tena katika zile kurui aanze kukaeda. Sawa? Hapa kuna mashaka siku hizi, hasa wale wasomaji wa hutuba wanaosimamia ndoa. Kumuozesha mwanamke aliyewahi kuolewa ni tabu kuliko kumuozesha mwanamke ambaye hajapata kuolewa, kwa sababu mwanamke aliyepata kuolewa ujue aliachwa lini. Unamuuliza yule mwanamke mwenyewe, Alafu akupe ushirikiano, aliachwa katika mazingira gani? Sio nimeachwa mwaka jana mimi mwezi wa kwanza. Ushafahamu? Aliachwa katika mazingira gani? Aliachwa katika mazingira ya twahara. Kwa mfano je, hiyo twahara wakati imepatikana kwa huyu bibi, je, yeye na mumewe hawakwenda mjini? Kama wamekwenda mjini, twahara hiyo haimo katika twahara ambazo anatakiwa akae. Twahara hiyo ipite, aingie katika hedhi, aje kwanza tena katika twahara nyingine, ndio itakuwa ya kwanza. Kwa hivyo lazima ujue, na mwanamke atoe ushirikiano. Kuna wanawake wengi wanaolewa wakati eda ya yule mume aliyowaacha haijamaliza. Wengine wanaweza akakwambia mwaka wa pili huu mimi toka niachane naye yule bwana. Je, toka unaachana naye yule bwana, utaratibu wako unaupata? Si upati, basi hata kama miaka 5 sikienda kutengeneza masindano au kala madonge, mambo yamekwenda sivyo, yeye hajafika katika umri wa kukoma. Kipindi hichi chote itabidi asubiri kuingoja hedhi yake, aanze kuja kupata tahara, akae eda. Kwa hivyo kumuozesha mwanamke aliyepata kuolewa kuna tabu, kwa sababu unatakiwa wewe msomaji wa hutuba ambaye ndio unajua sheria, unatakiwa uyazingatie sana hayo. Sawa? Nishatoa mfano mara moja. Kwa mfano zile ndoa zetu tunaita za mkeka, Mtu kaolewa na ujauzito wa mwezi mmoja, miezi miwili. Hatusemi ndoa sio sahihi, Kwa sababu kinachozuia kuolewa mwanamke akiwa na mimba, kinachozuia ni eda. Ikiwa huyu anapika mama ntilie ndio karudi na mama ntilie, ushafahamu, huyu anaweza akaolewa hata ana hicho kitumbo chake mbwi, isipokuwa huyu mtoto hamuhusu huyu baba, Hata kama yeye ananasibishwa na hiyo mimba, si mwanawe hata kidogo, hahusiki naye. Sasa inawezekana wameoana mimba ya mwezi mmoja, maisha yenyewe ikawa mguu ndani mguu nje. Baada ya miezi 5 talaka ikatoka, kamuacha yule mwanamke. Akishakumuacha huyu mwanamke haanzi kukaa eda kuanzia mwezi wa 6, wa 7, wa 8, wa 9, sikazaa. Akisha kuzaa eda yake haijamaliza. Kwa nini haijamaliza? Hii mimba haimuhusu huyu mume ambaye amemuacha. Eda inamaliza kwa kuzaa ikiwa mimba inamuhusu huyu mume aliyeacha. Sijui tumefahamiana. Kwa hivyo mwanamke akisha kuzaa mimba hii aliyeiokota sokoni, inabidi bado hajaanza kukaa eda ya yule mumewe. Kwa sababu gani? Inawezekana mwanamke mwingine akisha kujifungua hapati siku zake muda wote wa kunyonyesha. Sawa? Muda wote wa kunyonyesha maana yake ni miaka miwili. Miaka miwili bado hajaanza kukaa eda. Shafahamu? Bado hajaanza kukaa eda, anasubiri mpaka amwachishe yule mtoto, pengine miezi 3 4 baada ya kuachisha ndio anaanza kurudi katika utaratibu. Sasa atakapoanza kurudi katika utaratibu ndio akae sasa kurui ya kwanza, kurui ya pili, kurui ya tatu. Kwa maisha yetu tunayokwenda, huyu kashaolewa na waume hata wawili huko nyuma, kumbe anaolewa bado akiwa mke wa watu. Tumefahamiana mashehe, ndio mnasoma hutuba? Tayib. Kwa hivyo tunaambiwa radda binatahu Zainab ala Abil Asi binikahin jadidin. Kwa hivyo tumesema kama wataslimu wote ndoa yao inaendelea. Katangulia kuslimu mume, mwanamke kakaa kabla ya kumaliza muda wa eda Na yeye akaslimu, ndoa yao inaendelea. Sawa. Lakini kaslimu mume au mke, huyu bibi akapata muda wa eda ukapita, hawezi tena kurejeshwa kwa mume yule illa binikahin jadidin, isipokuwa kwa ndoa mpya. Kwa hivyo hili tunawajibika sana tulielewe na tulizingatie. Ndoa nyingi mitaani mwetu zimeolewa wake wakiwa bado wa wake wa watu wengine, lakini na ndoa nyingi mitaani mwetu watu wanaishi na wanawake sio wake zao, isipokuwa wanaishi kwa sababu waliwahi kuoana. Tuko pamoja hapo? Wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala aslamati mraatun, ndio alislimu bibi mmoja, fatazawajat, baada ya kuslimu huyu bibi akaoa, yani akaolewa na mume mwingine. Yeye kaingia katika Uislamu, akaona yule mie hanihusu, shafahamu, akatafuta mume akaolewa. Neno fatazawajat kama ilivyokuja katika Qur'ani, hatta tankiha zaujan ghaira, anayeoa hasa kirasmi ni yule mke, kwa kule kutoa ridhaa yake, nimekubali aniowe, ndiyo hasa anayeoa yule. Sawa. Fatazawajat fajaa zaujuha, akaja mumewe kwa Bwana Mtume, faqala, akasema ya Rasulallah, inni kuntu aslamtu. Huyu anataka tu kunifanyia usanii, lakini mimi nilikuwa nimeslim, wa alimati biislami, na huyu anajua kwamba mimi ni Muislamu, kanifanyia uhuni tu huyu. Mtume, hadithi ya Ibn Abbas anatuambia fantazaaha Rasulullahi, akamrejesha au akamvua Bwana Mtume kutoka kwa huyu mume mpya huyu, waraddaha ila zaujiha alawali, akamrejesha kwa mumewe wa mwanzo. Shafahamu eh? Hata kama ameachwa mwanamke akenda akaolewa, kumbe huku mume alishatangaza nimemrejea mke wangu, na ushahidi ukapatikana. Taarifa yule mwanamke hazikumfika mwaka wa kwanza, wa pili, alikokwenda Tokolomeni huko. Mwaka wa tatu akapata taarifa kwamba bwana wewe, siye tuna taarifa mumeo alikurejea tarehe fulani mwezi fulani, kwa sababu ushahidi aliweka siku hiyo. Kule kashazaa watoto wawili watatu. Sheria itamvua kutoka kwa mume yule arudi kwa mumewe wa zamani, isipokuwa atakaeda ya kulitakasa tumbo lake na ndoa ile, kwa sababu ile ndoa itakuwa imeshabatilika, wala haina talaka ile. Ushafahamu? Anarudi kwa mumewe. Na kwa maana hiyo, katika masala ya talaka pia, mwenye kauli ya kuthibitisha mke nimemwacha ni mume. Maneno ya mke, mie kashaniacha huyo, talaka zimekwisha. Kama hakuna uthibitisho, mwanamme anayo haki ya kusema mie huyo sijamuacha, hata kama uko ndani kweli alimaliza talaka, Alimzungumza talaka zimekwisha, maadamu hakujawa na ushahidi, mwanamke kauli yake ya kusema mie kashanimalizia talaka, kadhi haizingatii. Tunachokifanya ni nini? Hapa duniani atakuwa huyu bwana huyu ni mkewe, lakini mbele za Mungu kama kamaliza talaka kweli, atakuwa anahesabiwa anazini. Sijui tumeelewa hapo? Inakuwa hivyo. Lakini mwenye mamlaka ya talaka ni nani? Ni mume. Mimi kantungikia talaka huyo, sijamtungikia, wakati ushahidi hakuna. Hata kama huyu mume anasema uongo, anauona mzigo unataka kumtoka, mwanamke atarejeshwa kwa mume. Ushafahamu? Atarejeshwa kule. Kwa hivyo kama mtu anataka kutungikiwa anafanyaje? Akatafute mashahidi. Sawa.
Na huyo aliyetungikia huyo, ikiwa mwanamke akaja akamwambia yeye, kile ulichonitungikia mie nishakifanya, huyu mwanamume huyu sio kwa sababu ya kusema mwanamke nishakifanya ndio uwe ushahidi wa kwamba kakifanya kweli, mpaka huyu mume aridhike, aamini kwamba huyu kafanya kweli. Kwa sababu mwingine ukimpa nafasi hiyo hakutaki eti. Ushafahamu, kula yenye shida, mateke, magumi ndani, ushafahamu, na katika mimbari hushuki, hutuba usiku mchana, umefahamu, kula hakuna. Ukisha kumpa nafasi hiyo, mwanamke anaweza akasema kashanitungia talaka na aliyoniambia nishafanya mimi. Ushafahamu eh? Aya, kwa hivyo fantazaaha Rasulullahi, Bwana Mtume akamvua, yani akamuondosha, min zaujiha al-akhar, kwa yule mume wake mwingine, waraddaha ila zaujiha al-awwal, akamrejesha kwa mumewe wa mwanzo. Tukiendelea na hadithi ya mlango mwingine, naam, katika masala ya kitabu an-nikahi, tuko babu luyubi fi nikahi. Mlango utaelezea hukumu za aibu. Ziko aibu zikidhihiri kwa mume au zikidhihiri kwa mke, mke au mume anayo haki ya kuvunja ndoa, aibu fulani. Babu luyubi fi nikahi. Aluyubu jamu aibin walqasdu bayanu alaibi alladhi yathbutu bihi alkhiyaru walaibu alladhi la yathbutu bihi khiyar. Ziko aibu zinathibitisha khiyari ya kuvunja ndoa na ziko aibu hazithibitishi khiyari. Kwa mfano, kuna aibu kama nini? Aljab, mwanamume silaha yenyewe kakatwa. Mwanamke amekwenda kwa mume akiamini mume anayo silaha. Alipofika kule, kila akipapasa na kupeleka mkono anakuta mambo hayapo. Mwanamke anayo haki ya kuvunja ndoa. Sababu ya pili, walunna, silaha ipo lakini vikorombwezo vyote vinafanywa, mwenye silaha yake hata kushtuka kama hayupo vile. Mwanamke anayo haki ya kwenda kuvunja ndoa. Lakini hili la unna, kesi inapopelekwa kwa kadhi, kwa mfano ameolewa alafu anamkuta mume yuko mwepesi, hana uwezo, umefahamu? Kesi ikipelekwa kwa kadhi, kadhi atatoa mwaka mzima. Wakati mwingine mtu anapooa akimkuta mwanamke kutokana na mambo yake anaingiwa na hofu mpaka anapoteza ubora, umefahamu? Na wengine humu tumo wiki nzima, wiki mbili, wakati kaoa hana ubora. Vipi? Anajishtukia, au mimi nishapigwa dude, mimi nishapigwa Kumbe ile hofu tu, toto hili limekuja, nianzie wapi eh? Umefahamu? Sasa anapoteza ubora, anapewa mwaka mzima wa kusubiria, pengine hisia zake zitarudi, atafanya hivyo. Tumefahamiana? Kwa hivyo hiyo ni sababu inayopelekea pia mwanamke au kudai ndoa ivunjwe. Ama kwa mwanamke na yeye ziko sababu ambazo mwanamme anakwenda kuvunja ndoa. Kwanza, kuwa katika sehemu ya maingiliano ikawa kuna nyama na hakuna utaalamu wa kuweza kuiondosha, ikapatikana njia ya kufika mjini, au kukawa karanun, kifupa, ikawa uwezekano vile vile haupo. Sasa masuala kama haya yanapotokea, Na wazimu. Katika hayo hizo sababu, wazimu, maradhi kama ukoma, kama mbaranga, vile vile kati ya mume na mke anakuwa na khiar ya kutaka kuvunja ndoa. Akiamua kuendelea na mumewe, la baasa. Hata huyo mwenye silaha iliyokatwa, hata huyo ambaye hana uwezo, ushafahamu, hata huyo ambaye ana kifupa, maadamu mwenyewe mie maadamu nimekukuta hivi, basi huu mtihani kakupa Mungu, mie nataka nikustiri. Wakiamua kuendelea na ndoa yao, tendo la ndoa sio sharti ya kuifanya ndoa iendelee au ndoa ivunjike. Wakikubaliana, ndoa itakuwa mzima, wala haina tatizo, wala si nguzo katika nguzo za ndoa. Kwa hivyo kuna watu huwa wanasema, mie mume wangu huu mwezi wa 6 hatujakutana, mume wangu mie huu mwezi wa 10, mwaka wa 5 huu, hata kama miaka 50 hawajakutana, ndoa yao iko salama. Tumefahamiana? Kwa hivyo tuko katika babu luyubi. Hadithi ya kwanza, an Zaid ibn Ka'bi ibn Ujrata an abihi radhiyallahu anhu, anasema tazawaja Rasulullahi al-Aliya, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alimuoa bibi mmoja anaitwa Al-Aliya. Jina hilo Aliya, si ndio tunavyoitana Aliya Min Bani Ghifar, katika kabila la Bani Ghifar. Falamma dakhalat alayhi, bibi alipoingia nyumbani kwa Bwana Mtume sallama, wa wadaati thiyabaha, bibi akapunguza nguo zake, katika mazingira ya kwamba bibi anapokuja nyumbani yuko na mumewe na mumewe yuko na mkewe, mazingira yanabadilika, sio kama wanavyokuwa nje, sio? Basi alipopunguza nguo zake mama yetu huyo, raa bikashiha bayadhan, aliona Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama aliona bikashiha bayadhan. Kashiha ni nini? Huwa baina alkhasirati waldhului, baina ya nyonga na mbavu, ndiyo hapa baina kashiha, aliona hapa sehemu baina ya nyonga na mbavu. Aliona nini kwa Bwana Mtume kwa mama yule? Aliona bayadhan, kuna weupe wa mbaranga. Sawa, hili Bwana Mtume halikumpendeza. Faqala, akasema annabii sallama, ilbasi thiyabaki, basi bibi vaa nguo zako, walhaqi bi ahliki, nenda zako kwenu. Wa amara laha bisadaqi, akaamrisha apewe mahari yake. Hili neno ilhaqi bi ahliki, hii ni talaka lakini inaitwa talaka kinaya. Unaweza ukamwambia nenda zako kwenu, kwa sababu ukimwambia mke wangu nishakuacha, mwenyewe unaweza ukamuua namna anavyokupenda, lakini wewe kuna mambo huyaridhii, kila ukimrekebisha rekebishiki. Sasa huyu kwa kumwambia huyu nishakuacha, unaweza nkamuua huyu, unafanyaje? Bana bibi we, kutokana na hali kidogo, nenda zako nyumbani. Ndani ya moyo wako ushasema nimekuacha. Tena kule akasema nirudi lini huku mwangu, mimi nishachoka na hamu na wewe. Mie kwa sasa hivi tena bibi nishakuacha. Inaitwa talaka ya kinaya. Sasa talaka za kinaya zinategemea mwenye kutamka. Talaka zile za saraha hizo hazitaki tafsiri. Mtu akimwambia mkewe nimekuacha, ndo kaachika huyo, iwe kwa furaha iwe kwa shangwe. Maana wengine husema nilikuwa nimekasirika. Sijui nani anatoaga talaka wakati huko anapiga dufu. Ukisikia mtu atoa talaka kakerwa, usitafute sababu zisizokuwepo za uongo. Umefahamu? Kaa kwa makini, utulie. Thalathatun jidduhunna jiddu wa hazluhunna, mambo matatu hayana maskhara, kweli yake ni kweli na matani yake ni kweli.
Ushafahamu? Una binti yako unamwambia Sheikh Manga, bwana mabwana si hawapa hawa, nimekuozesha mie binti yangu fulani. Akisema nishamuoa mkewe, wewe unachodai mahari tu eh? Hayo mahari mtakubaliana, lakini huyo kashakuwa mkewe. Umefahamu? Hakuna maskhara katika hilo. Tayib. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam, ilbasi thiyabaki, vaa nguo zako bibi, walhaqi bi ahliki, nenda zako kwenu. Hapa Bwana Mtume anatufundisha kwamba haki hiyo tunayo Waislamu eh? Na kafanya yeye ndio maana ya kutufahamisha sisi. Wa an Sa'id ibn al-Musayyab anna Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu qala, alisema Saidna Umar, ayyuma rajulin tazawaja mraa, mwanamme yoyote aliyoa mke, fadakhala biha, alafu akaenda naye ndani, fawajadaha barsaa, akamkuta mwanamke mwenyewe ana maradhi ya mbaranga au majnuna, au akamkuta mwanamke kumbe kapigwa changala macho, mwandawazimu eh? Umefahamu? Mwandawazimu au majidhuma au mgonjwa wa ukoma, lakini hakuambiwa. Falaha sadaqu bimasisihi iyaha, yule mwanamke yule ana haki ya kupata mahari yake, kwa sababu alipoingia ndani hatoki tena kama si atashikwa shikwa kidogo, bimasisi gusagusa habari zake na nini, utampa mahari yake. Wa huwa lahu, na huyo mume huyo anastahiki ala man gharrahu minha, aende akadai mahari yake kwa yule aliyomdanganya. Shafahamu? Kama ni baba wewe, amekuja kuolewa binti yako kuposwa, kama mgonjwa wa maradhi kama hayo, unawajibika utoe taarifa, bwana, umekuja kumposa huyu bibi, lakini huyu bibi huyu ana maradhi ya wazimu, huyu bibi huyu ana maradhi ya mbaranga, huyu bibi huyu ana maradhi ya ukoma. Mungu atuhifadhi eh? Sasa bwana akaja akaoa, kumbe kauziwa mbuzi katika kiporo, sio eh? Kufika kule anamkuta bibi hana vidole, vishaliwa na maradhi ya ukoma, Mungu atuhifadhi. Kufika kule anamkuta bibi ana mabaka mabaka katika mwili wake. Basi kwa kuwa bwana alimshikashika yule, kama ulitoa milango mitatu ya kabati, kitanda 6 kwa 10 na godoro lake na vingine vile vyote vitabakia kuwa ni mahari yako, sababu umemshikashika yule. Ushafahamu? Na wewe unayo haki ya kwenda kumdai yule mzee, nilipe mahari yangu. Na yule mzee hana haki ya kwenda kuchukua yale mahari aliyompa mwanawe, yale sio yake yeye, hayamuhusu baba. Jamani, mahari eh? Mahari ni yake mwenyewe mwanamke. Atu nisaa swadukatihinna nihila, wapeni wanawake mahari yao ni yao. Ushafahamu? Sie huwa tunapanga kitanda na godoro na kabati, hapa tutakuwa tushagomboka. We kama unataka kumpamba mwanao mpambe tu. Ye mwenyewe akisema sitaki kitanda, sitaki godoro, sitaki chochote, nipeni pesa zangu milioni 5. Umefahamu? Kwa hivyo wewe kama unataka kumpamba mwanao, hilo ni lako. Suala la mahari yake usiyapangie wewe, tutakwenda kununulia na kitanda, tutakwenda kununulia na kabati. Akikubali kwa kumshauri sawa, fahuwa almuradi. Lakini mwenyewe akisema milioni zangu 5 nataka nikanunue dhahabu, haki yake. Sasa wewe ukitaka kwenda kumnunulia kitanda, kamnunulie hicho chako wewe. Ushafahamu? Watu wanaua wingi kabisa, hata akenda akirudi na kitanda chake na godoro lake na kabati lake, eti watu wanaanza kuweka mipango ya kurudi mwanamke kabla ajenda kwa mume. Umeona balaa hilo eh? Tayib, anayo haki hiyo eh? Haya, alafu hadithi imeendelea. Akhrajahu Sa'id ibn Mansur wa Malik wa ibn Abi Shayba wa rijaluhu thiqatun. Warawa Sa'id aidha an Ali radhiyallahu anhu nahwahu wa zada wa biha qaranun. Akenda akagundua kwamba mwanamke hawezi kuingilika, sawa eh?
Kwa hiyo qaran fazaujuha bil khiyar, mume ana khiari ya kuendelea na ndoa, lakini hawawezi kufika mjini kama tena tu atakuwa anapalilia palilia tu ya ushafahamu migomba haipandiki, takuwa anapalilia palilia tu juu, inshallah, alhamdulillah. Lakini kama anaona sasa ninapalilia tu bila ya kupanda hapa, si ninakula hasara, anayo haki ya kuvunja ndoa. Fa in masaha, akimgusa, falaha almaharu biha, atakuwa anawajibika yule bibi kupata mahari yake, yani ni haki yake kupata mahari yake. Bimastahalla min farjiha, kwa kile ambacho mume amejihalalishia kutokana na sehemu zake za siri, amezigusagusa na kuzishikashika. Kwa hivyo atalazimika atoe mahari kumpa, na maadamu amedanganywa, wazazi wake walikuwa wanajua, yeye ana haki ya kwenda kudai mahari yake kwa sababu wamemfanyia khada. Tumefahamiana? Haya yote haya yako kwa upande wa wanawake, ikiwa watagundua kwa waume zao wana haki ya kudai kuvunja ndoa, na wanaume hivyo hivyo wakiyagundua haya kwa wake zao wana haki ya kuvunja ndoa. Ndio ile wala anasemaje? Subhanallah, hiyo kauli tulioanza nayo katika darsa, kauli ya Mwenyezi Mungu, mithlu ma alaihinna, Allahumma salli sallim, wala hunna mithlu ma alaihinna. Kwa ufupi, Waislamu wenzangu, ndoa ni ibada kubwa sana na wanawake Mwenyezi Mungu amewaumba kwa madhaifu yao, na kwa kuwa amewaumba kwa madhaifu yao, amewatengenezea sheria zitakazowasaidia kupata haki zao na kupata heshima zao. Ikiwa wala mithlu ma alaihinna wala hunna mithlu ma alaihinna, sisi katika simu zetu tunaweka password. Password moja inafunguka kwa kuiangalia simu yako, sura yako. Password moja inafunguka kwa kuweka vidole vyako. Password moja uweke kidole cha gumba cha mguu. Maana yake nini? Hutaki yaliyomo ndani ahali wako ayajue, lakini simu yako wewe yake yeye unaipekua kuanzia alifu mpaka ye. Na ukiwa kuna namba yoyote una wasiwasi nayo, unahoji sana. Rudi katika kauli hii ya Mwenyezi Mungu. Kama wewe una haki ya kuitambua simu yake, na yeye ana haki ya kuitambua simu yako. Simu yako wewe ikipigwa unakwenda kupokelea nje. Simu yake yeye unamlazimisha apokelee ulipo wewe, na asipopokelea ulipo wewe zogo alizishikiki. Wala hunna mithlu ma alaihinna. Unakwenda sokoni, wewe unamwambia mama watoto hapa nyumbani, fanya maarifa, mimi sina kitu leo. Lakini ukifika sokoni unaagiza supu ya pweza, unaagiza supu ya kuku, unaagiza makongoro ya supu ya ng'ombe, huku mama watoto umemwambia fanya maarifa. Elewa, wala hunna mithlu ma alaihinna. Mtume alijiliwa na sahaba, anaulizwa ma haqu mraati ahadina, ana haki gani mke wa mmoja wetu? Bwana Mtume akamwambia miongoni mwa haki zake, antutiimaha iza taimta, uhakikishe anakula wewe ukila. Na kama unakula mishkaki ale mishkaki, kama unakula manyama ale manyama. Wa antakusuaha, umvishe idhaktasaita, wewe ukivaa na yeye avae. Kwa hivyo kama wewe unataka mama watoto umkute ndani wakati ambapo unataka kuzungumza naye, Na wewe usiende nyumba ya jirani kwenda kuangalia mipira ya Afrika Afkoni, mama watoto na yeye anataka akuangalie wewe. Walahunna mithlu ma alaihin, labda aridhike, umuombe ruhusa. Bibie mpenzi wangu, hani wangu, habibte wangu, na kuomba na vijana wenzangu hapo, unaniruhusu nikaangalie mechi? Akikwambia hii mechi iliyopo hapa leo sijui kama refa ataiweza, usiondoke. Umefahamu? Ziko mechi hizo zinachezwa kibabe tu, hakuna refa. Kama buti buti. Sasa mechi kama hizo ukiambiwa leo hapa pana mechi, na we unaweza ukajua tu kwa dalili hizi hapa iko gemu hapa, usitafute sababu tena. Tunafahamiana eh? Kwa sababu gani? Walahunna mithlu ma alaihinna, tuwape haki zao wanawake. Kama kuna watu wanajaribu kuwasemea wanawake wana haki, basi Uislamu ndio uliowapa haki wanawake kuliko taasisi yoyote ile, iitwe jina lolote lile. Hakuna taasisi iliyokuja kuwatetea wanawake kama Uislamu. Kwa hivyo jamani, tunapokwenda kufunga ndoa, maneno tunayoambiwa uzawijuka ala ma amara Allahu bihi min imsakin bima'rufin au tasrihin bi. Haya maneno makubwa sana. Kama ukiambiwa katika hutuba pale, kama hujafahamu, mwambie shekhe, jamani, kwa leo nipeni nafasi nikayatafakari maneno haya. Kama halwa zigaweni, ushafahamu. Nikenda kutafakari kwamba ntaweza min imsakin bima'rufin, manake unaambiwa uzawijuka ala ma amara Allah, na kuozesha huyu binti kwa mujibu wa amri za Mwenyezi Mungu Subhana. Min imsakin bima'ruf, huyu mke unatakiwa ukae naye kwa wema, kwa ihsani. Unasemaje, uko tayari? Kwa kuwa wewe una shauku ya kuitwa mume, wala utafakari, unasema tu niko tayari, tena wala usemi insha Allah. Ushafahamu eh? Lakini hili neno kubwa sana na zito, uzawijuka ala ma amara Allahu bihi. Na mwanamke anapokwenda kuulizwa ndani, mama we, yale hayawi hayawi wanayoimba wenyewe wanawake leo yamekuwa. Yule jamaa yule anaitwa Shaarani ndio kashakuja, yuko nje huko, ndio anataka kukuoa mama, unasemaje? Uko tayari au umeghairi? Akisema niko tayari, maana yake anakubali majukumu yote ambayo sheria imemtaka ayatekeleze. Na yeye kama hajajua, basi bora asiseme niko tayari. Leo gaweni halua watu wale, nikae nitafakari, nikiona nitayaweza nitaingia katika ndoa, kwa sababu kuambiwa kitu hichi kwa mujibu wa sheria ya Allah sio neno dogo. Na ndio maana katika aya zinazosomwa katika hutuba tunasoma aya 3 kwa 4. Moja katika aya hizo, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, muogopeni Allah, kuweni na hofu na Allah, amri za Allah zitekelezwe kwa nguvu zote, ndiyo taqullaha. Na kule katika Suratul Anfali kama sijakosea, Allah anatuambia innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, akitajwa Allah wanaingiwa na hofu. Kwa hivyo ya ayyuhalladhina amanu taqullaha, jengeni hofu ya kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu wakulu, ndoa zenu, kwa pale inakusudiwa ndoa zenu Kwa pale, kwa mnasaba wa lile linaloendelea, Mungu anatutaka wanandoa waqulu qaulan sadida. Unataka ujibiwe vizuri na mkeo, sio? Na wewe mjibu vizuri. Unataka akuage vizuri, sio? Anakuchumu, mume wangu, toka nenda salama, Mungu akubariki, Mungu akujalie, Mungu akujalie upate riziki za halali, kama cha haramu usilete nyumbani. Mume wangu anakupiga na chumu la mwisho mwisho, si unataka hivyo? Basi na wewe useme maneno mazuri. Hata kama umeombwa kitu, pesa huna, isiwe mineno ya kutupa. Waqulu qaulan. Kuna ahadi Mungu ameiweka, ikiwa tutamhofu Allah tukasema maneno mazuri, Allah anatuahidi nini? Yuslih lakum, ndoa zenu hizo atazisimamia yeye Allah. Angalia kheri hiyo. Mkifanya hivyo, hizo ndoa zenyewe atazisimamia Allah. Ndio maana leo unaona ndoa hazina miguu, hazina kichwa, hazijulikani zimeolewa lini, talaka zote zimekwisha, hata miezi miwili haijafika, kwa sababu ndani ya ndoa yenyewe takwa ya Mwenyezi Mungu haimo, ndani ya ndoa yenyewe kaulan sadida haimo. Na kwa maana hiyo ile yuslih lakum a'malakum inakosekana. Mungu anatuacha mkono. Ya Rabbi, usituache mkono, tuongoze katika kila la kheri, tujalie kila kheri, tuondoshee mitihani kuanzia ndani ya familia zetu, tuondoshee mitihani katika nchi yetu. Ya Rabbi, kwa rehma zako wewe tu ndio unayeweza kubadilisha hali, na Bwana Mtume ametueleza tukuombe, ya muqallibal qulub wa ya musarrifal qulub, tunakuomba hali ya maisha ya Rabbi imekuwa ngumu, hali ya maisha ya Rabbi unaiona ya Allah, boflo linapanda ya Allah, mapembe yanapanda ya Allah. Tumesuniwa kwa Bwana Mtume, mvua zikikosekana tuombe dua ya kukuomba Allah utuletee mvua, lakini hapa tunakuomba tuna njaa ya Rabbi, mapembe yamekuwa bei ya juu, maisha yamekuwa hali ngumu. Akina Shaarani tunataka kuongeza mke watatu ya Rabbi, na watoto tushawaona ya Allah, lakini kila ukitaka kutia mguu inakuwa mtihani. Wake wawili kwa siku 25 30, wakiwa watatu 45. Hiyo umefahamu? Kwa mshahara gani? Kazi unafanya wapi? Ya Rabbi, tubadilishie hali hii, hali hatuiwezi ya Allah. Umetuomba, umetutaka, umetuamrisha tuoane, umetuamrisha tuzaane, mtume wako apate kujifahari kupitia kwetu, lakini hali ya Rabbi kama unavyoiona, tunakuomba kama tumekosea ndio tukafika hapa, basi ya Rabbi tusameh, turejeshe hali. Hali imetukaba ya Rabbi. Wanaoomba ya Rabbi waja wako wema, sisi tunakuomba hali ya kuwa tunajijua tuna mapungufu, lakini wewe ni msamehevu na mrehemevu. Turehemu ya Allah, tubadilishie hali katika nchi yetu, tujalie baraka katika nchi yetu, tujalie amani katika nchi yetu, tujalie vizazi vyema katika nchi yetu. Innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, katika wiki ijayo Mungu akitupa taufik, tutakuja kuondokea katika ishratu nisai, katika ile kauli ya Mwenyezi Mungu, waashiruhunna bil ma'ruf. Tuje kuona Bwana Mtume maana ya aya hii anatufahamisha vipi huu muashara baina ya mume na mke unatakiwa uweje. Wa sallallahu wasallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.